E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa baada ya hii story bwana kuwa imepostiwa kuhusiana na issue ambayo imemleta Tanasha Donna Oketch Tanzania. Issue ambayo imemleta Tanasha Donna Oketch hapa Bongo ni nini? Ambapo watu wanasema kwamba kilichomleta bwana Tanasha Donna Oketch hapa Tanzania ni kushoot video ya wimbo wa kwake Diamond Platnumz wa Happy Birthday, ambapo hiyo video itatoka tarehe 2 mwezi wa 10, ambapo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya kwake Diamond Platnumz pamoja na NJ. So amemleta mtoto ambaye ni NJ wa shoot na baba yake. Unaona bwana, sio Tanasha ndo anashoot na Diamond Platnumz, no, ni NJ ambaye ni mtoto anashoot na babake, kwa sababu mtoto pia NJ alizaliwa tarehe 2 Oktoba. So wanasherehekea wote siku moja, mtoto na baba, siku zao za kumbukumbu za kuzaliwa. Kwa hiyo manake hiyo ndo sababu ambayo wanasema imemleta Tanasha Donna Oketch Bongo, ni tetesi, au sio? Ya, kwa sababu sasa hivi tuna kama siku 4 tunasikia Tanasha Donna Oketch yupo Tanzania, lakini hatufahamu ni kitu gani ambacho kimemleta. Tunamuona yuko na Noel, tunamuona yuko na Hamisa, tunamuona yuko wapi, lakini hatufahamu ni kitu gani ambacho kimemleta. Unaona bwana. So yeah, issue ndo hiko hivyo. Acha nikusomea hapa walichokiandika hawa Team Zari. Wanasema Tanasha kwa sasa anapasha kiporo na Diamond Platnumz na Zuchu analijua hilo. Watu wanasemaga kwamba Zuchu bwana kujua demu wa Diamond Platnumz na kukausha sio kitu kigeni kwake. Kwa sababu Mange Kimambi alisema Zuchu hata akikuta Diamond Platnumz yuko na mwanamke mwingine kitandani atalia, lakini mwisho wa siku atavumilia, mambo mengine ataendelea. Kwa maana yake ndo maana tu hapa anasema kwamba Zuchu pia anajua kwamba Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz wanapasha kiporo, lakini hana cha kufanya kwa sababu watu wanasema amekamatika. Kwa sababu kwamba Tanasha kaja na pacha wa Diamond Platnumz ambaye ni NJ mtoto wao, nasikia wanashoot happy birthday video. I think inatoka tarehe 2 Oktoba kwenye birthday ya Diamond Platnumz na pacha wake NJ. Then Tanasha Donna Oketch ataambiwa haya, kazi iliyokuleta imeisha, beba virago vyako na mwanao sepa kwenu Kenya. Atapewa dola 500 za matumizi na mtoto atasepa. Anasema kwamba then Zuchu atarudi Mbezi kuendelea alipoishia na Diamond Platnumz. And I'm sure yuko studio nao kutunga wimbo wa kutuchamba wa Mbeya. Huyu akaja akasema kwamba simlaumu Diamond Platnumz, simlaumu Diamond Platnumz. Yeye anaishi maisha yake na anawatumia kwelikweli vile ambavyo anataka kwa sababu wanajirahisisha wenyewe. Huyu akaja akasema exactly, akaweka emoji ya kucheka. So huyu hapa anasema yeye amlaumu Diamond Platnumz kwa sababu wanawake ni wanajirahisisha wenyewe. Unaona bwana, hakuna mtu ambaye aliwashikia fimbo, hakuna mtu ambaye anawalazimisha, no, ni wanajirahisisha wenyewe. Huyu akaja akasema watajijua wenyewe na maisha yao, ili mradi tu wamtoe Zari wetu midomoni mwao. Unaona bwana. So ya pia anasema watajijua wenyewe na maisha yao, ili mradi wamtoe Zari midomoni mwao, wasimzungumzie Zari the Boss Lady, watakosana. Unaona bwana, sio Team Zari bwana wako makini kweli kweli kuhakikisha kwamba bosi wao anakuwa katika mazingira salama na safi. Mwingine pia akaja akasema kwamba kabisa tena wamkome Zari the Boss Lady, kwa sababu kwamba huyu Zuchu anakaagaje, lakini jamani kama kipanya hivi. Huyu akaja akasema kwamba it's business as usual then. Unaona bwana, so huyu akaja akasema let's see. So huyu hapa anasema kwamba hii ni biashara kama kawaida, Wasafi hawafanyagi jambo na likapita bure, it's business. Huyu akaja akasema kwamba mimi naona pia wanataka watawale wao tu WCB, na hivi kuna issue ya Aslay, wanapenda sana kutumia wanawake zao ili mradi wasikike wao tu, wasionekane, issue zao zimedoda. So huyu hapa yeye anaamini hivyo kwamba bwana WCB kwa vile wanaona kuna issue kama za kina Aslay sasa hivi by the way Aslay tarehe 30 pale Warehouse atakuwa na tukio lake la kukamilisha miaka 10 kwenye muziki wa Bongo Flava, na kutakuwa pale na ndo album sijui nini ya nyimbo 100 watazisikiliza pale na nini. So ya itakuwa ni tukio fulani hivi la kibabe sana. So Team Zari wanasema kwamba WCB wanaona labda wao wasipozungumziwa hawafurahi, kwa hiyo wanaamua kutengeneza kuwatumia ma ex kuibua stori zao kwenye mitandao ya kijamii, na kweli wamefanikisha kwa sababu kila ambapo asivyo napita wameteka soko kweli kweli. Wameteka soko kweli kweli. Kila mtu sasa hivi utamkuta anazungumzia Tanasha tu na Zuchu, Tanasha tu na Zuchu, Tanasha tu na Zuchu. Huyo akaja akasema kwamba kila kitu kina mwisho wake, alafu ufanye nini mwisho ukifika ni umefika tu, hata ufanye nini okay, mwisho ukifika umefika tu. So hapa yeye anaamini hivyo kwamba sasa hivi bwana, inawezekana kukawa ni nyakati za Wasafi lakini kuna mwisho waja ambapo hata ufanye nini manake huwezi ukarekebisha hilo. Kwa sasa kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba maderin wawili wakutanishwa na mama mkwe wanatabasamu tu. Huyu akaja akasema kwamba du, pole sana Zuchu kwa yote ambayo unayapitia, kwa sababu kwamba maskini Diamond Platnumz is using them. Huyu akaja akasema kwamba it was Zari. Wo. So huyu hapa lakini alikuwa anamaanisha kwamba kama ingelikuwa ni Zari Boss Lady, kwa sababu kwamba businessman jamaa waga twagi kiki kizembe ni business. So yeah, bana, weka comment yako hapo chini sitapita nao, lakini kwa wewe ambao bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.